Ni kama mshumaa uliowashwa wakati wa mwanga kichanga wa mwezi katika siku ya 14 kabla ya kuzimika katikati ya safari katika jangwa ambalo lilivutia kwa kulitazama, japokuwa halikuwa na maji. Ulikuwa zaidi ya baba kwetu na kwa wengine ulikuwa babu kabisa. Tukiwa tumetulia mimi na ndugu zangu, ghafla tukashtushwa na sauti ya mwanao mkubwa wa kike katika vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akasema kuwa baba na babu yetu amewafuata mashujaa wenzake katika makazi yake ya milele. Naikumbuka ile simulizi nililosimuliwa kuhusu wewe, na hakika ni moja kati ya simulizi ambazo hazitafutika katika fikra zangu abadani. Licha ya ucheshi na nahau za kufurahisha watu, lakini zilibeba maana kubwa na ujumbe wa kuiongoza nchi. Ni Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzaliwa wa Mei 8 mwaka 1925 katika kijiji cha Kivure, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, na baadaye familia yake ilihamia visiwani Zanzibar. Alisoma shule ya msingi Mangapwani kuanzia mwaka 1933 hadi mwaka 1936 kabla ya kujiunga na shule ya sekondari Dole mwaka 1937 hadi mwaka 1942, na baadaye alijiunga na chuo cha ualimu Zanzibar kusomea ualimu kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1944. Mwaka 1945 hadi mwaka 1950 alirejea katika shule ya Mangapwani alikopata elimu yake ya msingi akiwa kama mwalimu na kisha kupandishwa cheo na kuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo. Wakati huo huo alikuwa akiongeza elimu yake kwa kujipatia General Certificate in Education, na pia aliendelea kusoma katika chuo cha Durban University Institute Education kilichopo nchini Uingereza kusoma stashahada ya ualimu. Baada ya hapo alijiunga tena na chuo cha ualimu Zanzibar kama mkufunzi kuanzia mwaka 1956 hadi mwaka 1961. Pia alirudi Regent Institute kilichopo jijini London nchini Uingereza ambapo alijipatia cheti cha ufundishaji lugha ya Kiingereza. Kisha mwaka 1961 hadi mwaka 1962 alijiunga na Hull University Uingereza katika Tutors Attachment Course. Safari yake ya kisiasa alianza rasmi mwaka 1964 alipojiunga na Afro Shirazi Party ASP huko Zanzibar, ambapo alikitumikia chama katika ngazi na nafasi mbalimbali. Kati ya mwaka 1964 hadi mwaka 1965 alikuwa katibu mkuu wa muda katika Wizara ya Elimu. Majukumu mengine aliyokuwa nayo ni pamoja na uwenyekiti wa Zanzibar Censorship Board kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1965, mjumbe wa baraza la chuo kikuu cha Dar es Salaam na pia mwenyekiti wa baraza la chakula na lishe. Kuanzia mwaka 1972 hadi mwaka 1975, Rais Mwinyi alikuwa waziri wa afya wa Tanzania kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani kuanzia mwaka 1975 hadi mwaka 1977. Mwaka 1977 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri, cheo alichokitumikia mpaka mwaka 1982 aliporejea nyumbani na kuwa waziri wa maliasili na utalii. Kufuatia kujiuzuru kwa aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati huo Alhaji Aboud Jumbe mwaka 1984, Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na wakati huo huo akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia Agasti mwaka 1984, Mwinyi alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, cheo alichoendelea nacho mpaka mwaka 1990 baada ya kung'atuka kwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rais Mwinyi aliingia madarakani na kuwa rais wa pili wa Tanzania kuanzia Novemba mwaka 1985 hadi mwaka 1995. Akiwa rais wa Tanzania ndipo nchi nyingi za bara la Afrika ziliingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Hapo ndipo jina la utani la Mzee Roksa lilipoanza, kwani serikali ilianza kuruhusu mambo mengi kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa Tanzania pamoja na kukuza uhusiano wa mataifa ya Magharibi. Hakika tutakukumbuka shujaa. Tunajua kuwa ulianza kupatiwa matibabu tangu Novemba mwaka 2023 katika jiji la London nchini Uingereza, na baadaye tukaona busara kukurejesha nchini ili tuendelee kukutibu katika hospitali ya kumbukumbu ya Emilino Mzena jijini Dar es Salaam mpaka umauti ulipokukuta Februari 29 mwaka huu. Asante kwa mirathi ya mali na watu uliotuachia. Tunakuahidi kuwa tutaitunza na kuilinda. Wake zako wawili watatusimulia busara zako Na watoto wako watatueleza kiundani kuhusu kile kilichopo katika kitabu chako. Sina mengi sana ya kusimulia kwa sasa, acha niungane na Watanzania wenzangu kuomboleza upweke wetu. Ukifika nyumbani, wasalimu majemedari wengine wa taifa hili. Naamini swaiba wako Mwalimu Nyerere yu tayari kukupokea. Usisahau kuwapa salamu zangu, kwani jina langu ni Dennis Samora.